Mungu aliposema kwamba mwanadamu hawezi akaishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno ambalo limetoka katika kinywa cha Mungu, anamaanisha kwamba unaweza ukaendelea unaishi, unakula mikate, unakula ugali, una nyumba nzuri, una gari nzuri, unaweza una mke mzuri na mambo yote na watoto yote, ukawa unaweza ukaishi, lakini maisha yako yanakuwa hayajakamilika sawasawa na mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Mpango wa Mungu juu ya maisha yako sio ufe uishie kaburini, uishi milele. Na ili uweze kuishi milele, kuna vitu ambavyo unapaswa uvifanye hapa duniani. Bwana Yesu akamwambia mkuu mmoja wa dini katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 3, akamwambia hivi, yule mtu alipomuuliza, alimuuliza hivi, nifanye nini niweze kuingia katika ufalme wa Mungu? Yesu akamwambia hivi, inakupasa uzaliwe mara ya pili. Sawa, unapasa uzaliwe mara ya pili. Mwili unazaa mwili, lakini roho ina. Ni jambo la msingi ufahamu kwamba unahitaji nguvu ya rohoni, kama nitakavyokuonyesha huko mbele yako, huko mbele, unahitaji nguvu ya rohoni ili uweze kuishi maisha yaliyojaa furaha, amani na mafanikio mazuri, kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 14 mstari wa 17 inasema hivi, ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, bali ni furaha na amani na haki katika Roho Mtakatifu. Kwa maneno mengine, kama huna furaha, manake haumo katika ufalme wa Mungu. Na tulisoma wiki iliyopita kitabu cha Isaya 57 mistari ya mwisho, hawana amani waovu. Hakuna amani kwa watu waovu ambao hawajatubia dhambi zao. Sasa naomba unisikilize kabla hujanihukumu. Oh, mada inasema kwamba somo linasema kwamba msaada utatoka usipopajua. Maana yake nini? Ni kwamba katika tembea tembea yako na mahangaiko yako yote ulionayo, hujui kila kitu. Anayejua kila kitu ni Mungu. Na kama Mungu anajua kila kitu, kuna mazingira Mungu atayateua, atayatengeneza ili wewe upate msaada. Yesu akawaambia hawa watu, Mungu amenitia mafuta ili niweze kuhubiri habari njema kwa masikini. Masikini ni mtu ambaye hana kitu. Sawa? Lakini masikini hawa wanaozungumzia Yesu akasema hivi, ilitokea njaa kipindi fulani, miaka 3 mvua haijanyesha na miezi 6. Lakini Mungu alimtuma Eliya kwa mjane Sarepta. Akamtuma nabii Eliya kwa mjane, na yule mjane hakufa kwa njaa, alipata chakula kingi baada ya nabii aliyepakwa mafuta na Mungu kumfanyia muujiza. Na Mungu amekuteua leo, unanisikiliza siku ya leo, akufanyie muujiza. Kama wangapi wanasikiliza redio nyingine, unasikiliza redio hii? Haleluya. Utajifunza vitu ambavyo vitakusaidia kuelewa jinsi gani wewe unaweza ukaishi maisha yatakayokuletea furaha na mafanikio katika ulimwengu uliomo. Naomba unisikilize. Moja, Yesu akasema kwamba nimekuja kuwahubiria masikini. Yaani wewe unayojiona huna mtu wa kukusaidia, kuna nafasi ya kuweza kupata msaada mkubwa sana kutoka kwa Mungu. Mungu atamtuma mtu akuletee msaada kama alivyomtuma Eliya kwenda kwa yule mwanamke. Sawa? Mungu alimtuma Eliya kwa kwenda kwa yule mwanamke. Kwa hiyo kuna watu ambao wapo ambao Mungu amewaandaa kwa ajili yako, lakini lazima utengeneze mazingira ambayo yatamshawishi Mungu afanye kazi kukusaidia wewe. Nikusomea kitabu cha Mithali, tuende uweze kuona Mithali. Mithali sura ile ya 3, Mithali sura ile ya 3, Mithali sura ile ya 3, uone kwamba Mungu atakupa kibali hata mbele za wakuu, watu wa aina mbalimbali, watu wenye uwezo, ili wakusaidie wewe. Wataacha wengine, watakuja kwako, utafungulia milango. Na nitakupa mfano. Nitakupa mfano mmoja mzuri sana uweze kuelewa inakuwaje hali kama hiyo. Sawa? Nitakupa mfano kutoka maisha yangu mimi mwenyewe. Nasema hivi, Injili inasema kitabu cha Mithali sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Sikiliza, inasema hivi: mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani.
Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakapopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Huo ni mstari wa 4. Nitarudia. Nasema ndipo utakapopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mstari wa 5. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Mstari wa 6. Katika njia zako zote umkiri yeye kwamba anaweza, naye atanyoosha mapito yako. Haleluya. Anasema hivi, utapata kibali. Sasa nimekuahidi mfano. Mimi kipindi hicho nafanya kazi kanisani. Sawa, nilianza kufanya kazi kanisani 2011, sasa hivi ni 2021, miaka 10 iliyopita. Sawa. Sawa. Bado namtumikia Mungu katika staili nyingine, lakini sio ya kanisani ambako of course unakuta watu wengine wako Freemason lakini ni viongozi wako. Sawa, kwenye kanisani humo humo huko kanisani viongozi wako lakini wako Freemason. Ukishagundua hali kama hiyo lazima ujichomoe. Sasa sikiliza. Nilikuwa namuombea mtoto wangu wa kiume, mama yake alikuwa amefariki akiwa na umri wa miaka 5. Sawa. Nikawa namwombea Mungu, naomba huyu asome vizuri mwanangu, nataka kumpatia shule nzuri, asome vizuri, aje kunisaidia uzeeni. Haleluya. Sawa. Akatokea mama mmoja wa kizungu. Sikumuomba. Akaniambia, Nelson, kuna mzungu mmoja amekufa huko Uingereza, anataka asomeshe mtoto hapa Mwanza, shule ile ya Isamilo International School. Sawa, sawa. Akasema anataka asomeshe hela na shule ya International School kipindi hicho. Sawa, sawa. Kipindi hicho day tu peke yake ni milioni 8 kwa mwaka. Day, yani anakuja nyumbani anaulele ni milioni 8 kwa mwaka. Walimu wazungu, silabasi ni ya Uingereza na mitihani inatoka Uingereza na inaenda kusaishiwa Uingereza. Haleluya. Kijana wangu nikampeleka akapewa interview akafeli. Nikapata mtu wa kumsaidia, akaenda mara ya pili akapewa interview akafaulu. Kasoma, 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 kamaliza mpaka form 6. Isamilo International School wanaoifahamu watu wa Mwanza. Isamilo International School. Sawa. Amemaliza pale. Sawa. Yakatokea shirika fulani. Hilo shirika wanasaidia watu kupata scholarship, yani waende wakasome vyuo vikuu bure. Sasa lakini hiyo shirika linaweza kukusaidia lazima ulipe dola 3,000, yani kama milioni 6. Sawa. Ulipe milioni 6. Hizo milioni 6 sikuwa nazo, nilikuwa kama na milioni 1 tu. Nikatoa milioni 1, akasaidiwa, akasoma New York University, amepata scholarship. New York University kwa mwaka ni milioni 136 kwa hela ya Tanzania. Lakini amesoma bure na hata tiketi ya ndege kwenda Marekani analipiwa na hiyo shule. Bure. Sasa hivi anafanya kazi, yuko Nairobi hapo. Mshahara mzuri sana kumshinda hata waziri. Sawa, sawa, kumshinda hata waziri. Sasa napenda kuambia hivi. Sawa. Ni jambo la msingi ufahamu kwamba kila mmoja wetu Mungu amempangia hatua za kupitia. Sawa, sawa, Biblia inasema kwamba itazinyoosha njia zako. Sema hivi, asema hivi, ngoja kusoma kwenye Mithali ambayo tumeisoma pale. Sema hivi. Mithali sura ya 3 mstari ule wa 6. Sema hivi, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atakunyoshea mapito yako. Haleluya. Sasa atakunyoshea. Sasa wewe unatembea kwenye njia zimepinda pinda. Sawa, unakutana na wachawi, wanakuroga biashara yako haiendi vizuri, unakutana na watu wenye wivu, wanakufanyia fitina na nini. Njia hapo njia imenyoka, imepinda pinda. Akasema mtumaini Bwana, ukiri kwamba Bwana anaweza, naye atakunyoshea mapito yako, atakwambia upite wapi. Haleluya. Sawa, ili uweze kupitisha kwenye hayo mapito, nisikilize. Zaburi ya 32. Zaburi ya 32. Zaburi ya 32. Uone Mungu anasema nini. Zaburi ya 30 nasema hivi. Kuanzia mstari wa kwanza. Heri aliyesamehewa dhambi zake na kustiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Niliponyamaza mifupa yangu ilichakaa kwa kuugua kwangu mchana kutwa. Kwa maana mchana na usiku mkono wako ulinilemea, jasho langu likakauka hata nikawa kama nchi kavu. Nikakujulisha dhambi yangu Mungu wangu, wala sikukuficha upotovu wangu. Nalisema, nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wao. Kwa hiyo kila mtu Mtauwa akuombe wakati unapopatikana, hakika maji makuu yanapofurika hayatamfikia yeye. Na kusomea mstari wa 8 sasa. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Haleluya! Sasa hivi Mungu anaahidi, asema nitakufundisha kama naufundisha leo hapa leo, na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri na jicho langu likikutazama. Haleluya! Asema jicho langu likikutazama, wachawi watapokuwa wanafanya mambo yao kuzuia mambo yasikunyokee, mimi nitawashughulikia. Haleluya! Unaweza kuona ni jinsi gani unajizuia katika maisha yako kwa jinsi unavyoshindwa kukubali kwamba unahitaji msaada wa Mungu katika maisha yako. Lakini Mungu hawezi kukusaidia mpaka umechukua hatua ya kwanza ya kutubu dhambi zako. Haleluya. Inasema heri aliyesamehewa dhambi zake. Yaani amebarikiwa aliyesamehewa dhambi zake. Je, unatubu dhambi zako? Una tabia ya kutubu dhambi zako? Biblia inasema hivi, tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya sisi wenyewe na wala kweli haimo mwetu. Bali tukiziungama dhambi zetu, Mungu ni mwaminifu na wa haki hata atusamehe dhambi zetu zote. Kwa hiyo ukisema kwamba una dhambi, unajidanganya wewe mwenyewe. Umdanganye mke wako au mume wako, wewe mwenyewe unajidanganya. Kwa hiyo unajizuia baraka wewe mwenyewe. Umemwekea Mungu ukuta. Ndio maana Yesu akasema kwamba nimekuja kuhubiri mataifa habari njema. Habari njema ni zipi? Twende kwenye Marko sura ile ya kwanza. Marko sura ile ya kwanza. Injili ya Marko sura ile ya kwanza. Uweze kuona habari njema ni zipi. Injili ya Marko sura ile ya kwanza. Injili ya Marko sura ile ya kwanza. Injili ya Marko sura ile ya kwanza mstari ule wa 15. Injili ya Marko sura ile ya kwanza mstari, nianzie mstari ule wa 14 itakuwa tamu zaidi. Anasema hivi: hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Haleluya, tarudia. Akisema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Haleluya. Akasema akahubiri habari njema, tubuni, kwa sababu Mungu anakupenda, ila dhambi yako inamzuia Mungu. Haleluya. Mungu anakupenda, dhambi yako inamzuia Mungu, kama vile moto. Sawa, moto huwezi ukauwasha kwenye maji. Haleluya. Huwezi ukawasha moto kwenye maji, watu watakuona kichaa. Wataka wataka moto, wataka ziwa liwake moto, lakini unalimwagia mafuta ya taa, wataka liwake. Aliwaki ziwa. Kwa hiyo unamzuia Mungu baraka, kwa sababu unaacha kutubu. Umesema uongo, lakini unajua sawa tu, ni uongo mdogo tu, mdogo tu. Hakuna kidogo kwa Mungu. Utaonja sumu kidogo. Eti mtu akuletee sumu, unasema onja kidogo, utaonja. Sasa kwa nini unasema kwamba hii ni dhambi ndogo? Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani unajitengenezea mazingira ya kuharibiwa katika maisha yako, ya kutokupokea baraka katika maisha yako, kwa sababu hujatubu dhambi zako. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba amekuja kuwahubiria habari njema masikini. Kila mmoja anahitaji dhambi, anahitaji msamaha wa dhambi. Kwa hiyo Mungu anatuona kama maskini, hatuna uwezo wa kujiondolea dhambi zetu sisi wenyewe. Toa sadaka zote unazojua kutoa. Toa nyumba, kila kitu, toa sadaka zote, lakini hizo hazitoshi kuondoa dhambi zako, hata kama ni ya uongo. Yesu akasemaje? Akawaambia wanafunzi wake, pale ambapo inakupaswa kusema hapana, sema hapana. Pale ambapo inakupaswa kusema ndio, sema ndio. Lakini zaidi ya hapo umeingia kwenye ufalme wa shetani. Haleluya! Sio wa Mungu, wa shetani. Na shetani ameandikiwa motoni. Ukisoma kitabu cha Mathayo 25, ile shida motoni, jehanamu amewekewa shetani. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani unavyojipotezea nafasi nyingi sana. Unachelewa kupokea baraka kwa sababu huna tabia ya kutubu dhambi zako. Mtu mmoja akasemaje? Akasema hivi, kukiwa na kisima kirefu, sawa, unachotea maji kwa ndoo ambayo imefungwa kwenye kamba, sawa, unachota maji, sawa, ile ndoo ikikatika ukaifunga, ile kamba inakuwa fupi. Ikatika tena ukaifunga, ile kamba inakuwa fupi. Ikatika tena ukaifunga, ile kamba inaendelea urefu wake unapunguka. Kadhalika anasema hivi, unapotubu dhambi zako, yani kamba imekatika, uhusiano wako na Mungu umekatika.
Kwa hiyo unasogea karibu na Mungu zaidi. Kwa hiyo unavyoendelea kutubu unasogea karibu na Mungu zaidi. Mwisho unamgonga Mungu, Mungu yuko hapa, anakuambia muujiza wako uko hapa. Haleluya. Unaona? Unaona muujiza wako uko hapa. Sawa? Kwa hiyo ni jambo la msingi ufahamu kwamba kila siku nayo epaenda utaendelea kuwa mtu wa kulalamika. Kwa sababu gani? Moyoni mwako hujatubu dhambi zako. Unajiona kwamba wewe ni safi, kumbe uongo wako upo, na huwezi ukajua dhambi zako zinazomzuia Mungu ni zipi mpaka umekuwa na tabia ya kusoma neno la Mungu. Twende kwenye Waebrania 4. Waebrania sura ile ya 4. Waebrania sura ile ya 4. Unaweza ukajiona kwamba wewe huna hatia kabisa mbele za Mungu, lakini ukisoma neno la Mungu mara kwa mara itakusaidia kuiona dhambi yako ikoje inayomzuia Mungu asikuletee baraka katika maisha yako. Waebrania sura ya 4 kuanzia mstari wa 12 kuna maneno yanasema hivi. Basi okay, nimechanganya hapa, sio Waebrania sura ile ya 4, ni mstari gani napata kusoma? Hapa Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele yake, lakini vitu vyote vinawekwa utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa kila hali bila kufanya dhambi. Basi na tukaribie kiti cha enzi cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema kutusaidia wakati wa mahitaji yetu. Unaona haya maneno yameunganishwa. Nataka kusomea mstari wa 14, lakini nikajua kwamba na yeye kumbe ni mwendelezo wa mstari wa 12. Anasema hivi, anasema tupate neema ya kutusaidia wakati tunapokuwa tunahitaji, lakini lazima itangulie na neno la Mungu ambalo lina nguvu ya kutengeneza miujiza. Haleluya. Sasa jambo la msingi ufahamu, msikilizaji wa redio hii, ni kwamba ni jambo la msingi ufahamu kwamba ili uweze kupata msaada ambao hukuutarajia, ili uweze kupata neema ya kupokea muujiza kutoka kwa Mungu, haya mambo ni ya msingi sana kwako kuyazingatia. Lakini pamoja na hayo, kuna mengine nimepanga kuyaandika hapa. Yesu akasema kwamba nimekuja kuwahubiri vipofu wapate kuona. Haleluya. Kwenye somo ambalo tumelisoma Luka sura ile ya 4. Sawa? Asema nimekuja kuhubiri habari njema vipofu wapate kuona. Huoni nani atakayekusaidia? Inawezekana. Huoni uanzie wapi biashara? Huoni sijui ufanye nini ili mambo yako yakae vizuri. Uweze kuwa na nyumba, uweze kuwa na mchumba, uweze kuwa na hiki na kile. Huoni ufanye nini, hujui ufanye nini. Haleluya. Yesu akasema kama nimekuja, ngoja nisome maneno yale kutoka Injili ile ya Luka, uone jinsi gani Yesu anayatengenezea mazingira ya wewe kuweza kuyasema hivi. Roho ya Bwana ijuu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema, amenituma kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona. Haleluya. Asema waliofungwa. Sawa? Yaani umefungwa, yaani wewe unaona kwamba mimi nitakufa maskini, nitakufa bila kuolewa, nitakufa bila mtoto. Unaona kwamba utakufa yote, mimi nitaishi, nitafia kwenye nyumba ya kupanga. Nitazeekea humu, nitafia humu. Unaona kwamba haiwezekani mimi kuendesha gari. Mimi naendesha gari. Haiwezekani mimi niendeshe gari. Haiwezekani. Mimi niishi kwa nyumba ya ghorofa. Haiwezekani. Wanaishi Wahindi tu kwa nyumba ya ghorofa. Umefungwa. Haleluya. Yesu anasema kwamba sasa asema hivi, kuwafungua waliofungwa. Sasa kifungo, wewe ufungwa ni kipofu, utaiona njia, utakamatwa. Haleluya. Haleluya. Ase mfungwa lakini kipofu, hata ukifunguliwa mlango hujui kama umefunguliwa. Haleluya. Kwa hiyo lazima ufunguliwe macho. Sawa, Yesu anasema nimekuja ili kuwafungua macho walio ambao hawaoni. Na kuna watumishi wa Mungu vile vile Mungu anawaona ni vipofu. Twende kwenye kitabu cha Isaya, uone Mungu anavyoangalia upofu. Isaya sura ile ya 42. Isaya sura ile ya 42.
Msikilizaji wa redio hii, napenda kuambia kwamba kila Jumapili usikose kipindi hiki ili uweze kujifunza mambo ambayo yatakusaidia sana kujenga imani yako. Isaya sura ile ya 42 kuanzia mstari ule wa 18. Kuna maneno yanasema hivi: sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu mpate kuona. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu, au aliye kiziwi kama mjumbe wangu ni mtumaye? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana. Unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni. Masikio yako yako wazi lakini husikii. Unaweza kuona. Mungu anasema kwamba unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni. Wewe unaona mbingu na nchi, Mungu ametawala. Anakuletea mvua. Yesu akasema kwamba Mungu ananyeshea mvua kwa maskini na kwa matajiri, kwa wema na wabaya.